Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wamekabidhi shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa kisasa wa Chamwino jijini Dodoma. Aidha, wakuu wa mikoa yote 26 Tanzania bara nao pia wamekabidhi shilingi milioni 26 kwa ajili ya ujenzi huo. Hafla ya kukabidhi fedha hizo imefanyika pembezoni mwa msikiti wa zamani unapojengwa msikiti huo mpya, ambapo mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Venance Mabeyo amekabidhi fedha hizo kwa mkuu wa jeshi la kujenga taifa Meja Jenerali Charles Mbuge, ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa sumajkt inayotekeleza mradi huo.
Naamini michango hii itakuja tena na tena na tena hadi msikiti wetu ukamilike. Tunawashukuru sana kwa kupokea mchango wetu. Kwa maelekezo niliyopewa, mchango hii tunamkabidhi moja kwa moja contractor ambaye amepewa jukumu la kujenga huu msikiti, na si mwingine ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na timu yake. Lakini kuna makamanda wangu leo nilipokuwa ninakaa nao asubuhi hii, nilipowaelezea hili swala nao wakaguswa. Ilikuwa nije nazo hizo hela, lakini bahati mbaya muda nimeona nitachelewa sana. Wao wamesema watachangia milioni 10 na 500,000. Nadhani zitakuja kwa utaratibu maalum. Atakabidhiwa Brigadier General Mabere, nadhani yuko hapa. Naye atakapokabidhiwa atauwasilisha kwa contractor.
Mimi sina mengi ya kuzungumza bali kutoa shukrani kwa Tanzania ambao ameendelea kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kuangalia juhudi zote anazozifanya toka ameingia katika madaraka ya awamu ya 5.
Kwa hiyo tutakukabidhini takriban shilingi milioni 26 kwa ajili ya kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais ambaye kama alivyosema mkuu wa JKT ana mapenzi mema na dini zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili basi waendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu wakiwa katika nyumba ya hadhi.
Katika hatua nyingine, kanisa la AIC la mkoani Simiyu na lenyewe limechangia shilingi milioni 2 ujenzi wa msikiti huo mpya wa kisasa, mchango uliowasilishwa na mkuu wake wa mkoa Anton Mtaka, na kufanya jumla kuu ya michango iliyochangiwa mpaka sasa toka siku ya kwanza ya harambee kufikia shilingi milioni 142.
Kwa niaba ya waumini wa kanisa la AIC kijiji cha Mwabulanja, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu, na kwenye jambo hili wanawaunga mkono na wako pamoja na ninyi na wataendelea kuwashika mkono kwa kadiri ambavyo Mungu atatujalia.
Tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiongozi wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu, ampe busara, ampe hekima, ampe uwezo wa kuliendeleza jahazi hili mpaka muda wake utakapokuwa umefikia tamati.
Nyuma yangu ndiyo msikiti wa zamani wa wilaya ya Chamwino, na kushoto kwangu pembezoni eneo lote linalozunguka ndiyo msikiti mpya unapokwenda kujengwa. Matirio tayari yalishafika. Vijana wa sumajkt ambayo ndiyo inatekeleza mradi huu tayari wako kazini, na leo kama ilivyosikia hamasa kubwa ya uchangishaji inaendelea. Nikiripoti kutoka hapa Chamwino wilayani Dodoma unakotekelezwa mradi wa ujenzi mpya wa msikiti wa wilaya Chamwino.